Habari na karibu tena katika vipindi vyetu hivi vya masomo ya mwongozo wa kujifunza Biblia yanayoitwa Lesoni kutoka hapa Tossy Media Channel. Na siku ya leo utakuwa naye Henry Sir Justice, utakuwa naye Tumaini Wangele, lakini pia utakuwa naye David Gabriel, Nyairi Robi, pia Jacqueline Joel. Mimi ni Baraka Tossy, endelea kuwa pamoja nasi.
Tunakushukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu ya ulinzi wako katika maisha yetu. Sasa tunapoenda kujadili kile ambacho Bwana unahitaji tujifunze katika juma hili, tunakuomba Bwana ukapate kutuongoza, na wale ambao Bwana wanatufuatilia kupitia channel yetu, wewe Bwana ukapate kuwabarikia na kuwaongoza. Yale ambayo unataka wayapate katika juma hili wakayapate na wakapate kuongoza katika maisha yao na yetu pia. Tumeomba tukiamini katika jina la Yesu, amen.
Amina. Somo la leo ni somo la 10 lenye kichwa kinachosema kufanya jambo lisilowazika. Linatoka kitabu cha Isaya 53 fungu la 5 ambalo linasema,
Bali alijeruhiwa kwa makosa yetu, alichubuliwa kwa maovu yetu, adhabu ya amani yetu ilikuwa juu yake, na kwa kupigwa kwake sisi tumepona.
katika sehemu ya utangulizi tunaangalia kisa cha Mchina mmoja ambaye ni Mkristo ambaye alikuwa anapenda sana watu, na Mchina huyu alikuwa anaitwa Lafluk, ambaye yeye alikuwa anaumia sana juu ya Wachina wenzake waliokuwa wanateswa katika migodi ya kuchimba madini huko Afrika. Kwa hivyo akaamua kujitoa kwa ajili ya kuokoa. Lakini bwana huyu Lafluk alikufa, lakini aliokoa wenzake wa China 200. Na hivi ndivyo Bwana Yesu Kristo alivyofanya. Alijitoa baada ya kuona kwamba amewapenda wanadamu na wanateseka katika dhambi, aliamua kuja kufa kwa ajili yetu. Aliamua kujitoa kuwa mtumwa kwa ajili ya wanadamu. Hivyo basi, kama tulivyoona kwamba Yesu alikuja kufa msalabani, ambaye ni Mungu na mwenye utukufu mwingi, ni kuwa jambo ambalo haliwezi kuwazika kwa mwanadamu kuingia akilini, kwa kiumbe kama yeye kuja kufa kwa ajili yetu sisi wanadamu ambao tulikuwa tunateseka katika dimbwi la dhambi. Sasa katika kitabu cha Isaya kuna ukweli ambao unasemwa. Na je, ukweli huo ni upi na unapima nini? Blaza Wangele, karibu.
Asante ndugu mwenyekiti kwa swali zuri ambalo linauliza juu ya ukweli ambao Isaya anausema na unapima juu ya nini. Na kabla sijaenda kujibu swali lako zuri hili, nitajaribu kusema haya yafuatayo ili tupate picha ya kile ambacho tutaenda kukijadili katika juma hili lote. Tutakubaliana kwamba sura zote za kitabu cha Isaya zinaeleza juu ya umasihi wa Kristo na kile ambacho Kristo anakuja kukifanya katika ulimwengu huu, sivyo?
Ndio. Ndio.
Na hivyo ukweli wa Isaya ambaye anauelezea, mathalan tunamjua Kristo amekwisha kutabiriwa katika kitabu cha Isaya. Ukisoma sura ya 9 na sura ya 11 inamuelezea kwa udhahiri kabisa kwamba Kristo ni nani na anakuja kufanya nini katika ulimwengu huu na alikuwa nani. Na hivyo ukweli ambao Isaya anausema katika kitabu cha Isaya sura ya 50 fungu la 4 mpaka la 10 ni yale ambayo yanamtabiri Kristo kwamba anakuja kuteswa. Katika sura ya fungu la 6 anasema anatega mgongo, anapigwa. Na utakubaliana kwamba Kristo alipokuja katika ulimwengu huu alipigwa, alidharauliwa, na hayo yote yalifanyika ili kuwaokoa walimwengu, ili kuwaokoa watu waliokuwa wamezama katika dhambi. Kwa hivyo ukweli anaosema Isaya ni dhahiri kwamba Kristo alikuja katika ulimwengu na aliteswa na watu wengi wakaokolewa kwa sababu yake.
Amina. Amina.
Asante. Hivyo basi kuna vitu vya msingi ambavyo tunatakiwa tutoke navyo katika siku ya Jumapili, ambao somo lake lilikuwa nasema ukweli unaopima wa Isaya, kwamba Kristo alikuja akateswa kwa ajili yetu ili apate kutuokoa sisi tuliokuwa katika giza tupate nuru, ambao tulikuwa hatuna matumaini tupate matumaini. Kwa hivyo anatusii tumtegemee yeye na yeye peke yake tutashinda.
Amina. Amina.
Asante.
Amina.
Hivyo basi ndivyo ilivyo katika siku ya Jumapili. Ukweli wa Isaya unaopima ukweli ni unabii juu ya ujio wa Yesu Kristo mara ya kwanza hapa duniani, kuzaliwa kama mwanadamu, kuteswa mpaka kufa, vyote hivyo vimedhihirishwa katika kitabu cha Isaya. Katika sehemu ya Jumatatu, kichwa cha somo kinasema shairi la mtumishi anayeteseka. Ni shairi gani hili? Na je, huyu mtumishi ni yupi na anatesekaje? Kwa sababu yapo mashairi mengi sana katika dunia hii ambayo wasanii mbalimbali wamegani, lakini tunataka tuone shairi la mtumishi huyu anayeteseka ni shairi lipi? Na je, ni mtumishi yupi na anatesekaje?
Dada Nyaili, karibu.
Asante sana mwenyekiti wangu kwa kunikaribisha katika siku hii ya Jumatatu yenye kichwa kisemacho shairi la mtumishi anayeteseka. Shairi hili linapatikana katika kitabu cha Isaya 53. Ukianza kuanzia mstari wa kwanza na kuendelea mpaka mstari wa 12, lote linaongelea huyu mtumishi anayeteseka. Nitajaribu kuangalia sana kwenye Biblia kwa sababu mashairi yote yameelezwa kwenye Biblia kwamba shairi hili linakuja kwetu kwa ajili ya nini na linatuambia nini. Ukiangalia katika watunzi wa nyimbo wamejaribu kutunga shairi hili katika wimbo na kusema kwamba kama kondoo alivyonyenyekea anaenda machinjioni. Tunajua kondoo anavyoenda machinjioni na jinsi ambavyo amefanya nini, ananyenyekea, anakuwa anajua kabisa kwamba yani anakuwa anawaza kwani anakuwa vipi, yani anakuwa mpole sana. Na ndivyo ambavyo huyu mtumishi anayeteseka alinyenyekea kwenda kupigwa kwa ajili yetu. Ukiangalia katika mstari wa 4 anasema kwamba hakika ameyachukua masikitiko yetu, amejitwika huzuni zetu, lakini tulidhania ya kuwa amepigwa na Mungu na kuteswa, bali amejeruhiwa kwa makosa yetu. Kwa hiyo shairi hili linakuja kwetu kutupatia fundisho kwamba Yesu hakuja duniani kwa sababu Mungu alimtuma aje kuteseka, bali sisi ndiyo tuliyesababisha Yesu kufanya nini?
Kuteseka.
Kuteseka. Dhambi zetu, makosa yetu yote alifanya Yesu afanye nini? Ateswe msalabani.
Ateseke.
Ila ukiangalia mstari wa 10 anasema kwamba lakini Bwana aliridhika kumchubua, amemhuzunisha. Utakapofanya nafsi yake kuwa dhabihu kwa dhambi, ataona uzao wake, ataishi siku nyingi, na mapenzi ya Bwana yatafanikiwa mkononi mwake. Ila pia fungu la 11 anasema kwamba ataona mazao ya taabu ya nafsi yake na kuridhika. Hii ni kwa nini anasema hivi? Anamaanisha kwamba baada ya kutufia msalabani, hili shairi linamalizia kwa kuleta tumaini kwamba Yesu anatarajia kuona matunda. Matunda gani? Anatarajia kuona matunda kutoka kwangu na kwako na kwako msikilizaji, kwa sababu baada ya kutufia anategemea wote tutazame ule msalaba, tuelekee, tupige magoti, tuombe msamaha kwa kosa zetu, tuumie kwa mateso ambayo alifanya nini?
Amina. Tuliyapata.
Aliyapitia. Na baada ya hapo aweze kuyapata yale matunda na kuona yale matunda ambayo alitufia msalabani kwa ajili yao. Lakini pia anamalizia kwa kusema kwamba kwa maarifa yake mtumishi wangu mwenye haki atawafanya wengi kuwa wenye haki, naye atayachukua maovu yao. Huyu sasa ni Mungu anamalizia kwa kusema kwamba sikumleta Yesu ateseke na sikumwadhibisha. Umeona? Lakini ni dhambi zenu. Kwa hiyo atawafanya wengi kupata ile haki na kuwa wenye haki, lakini pia atachukua maovu yao. Nikupatie tumaini msikilizaji kwamba Yesu tayari ameshakufia msalabani na anatamani kuona matunda kutoka kwako kupitia yale matendo mazuri ambayo utafanya nini? Utakuwa ukiyatenda na kuumia kwa kuwa aliteseka kwa ajili yako.
Amina.
Hivyo basi, ndugu mtazamaji, kama ulivyomsikia dada Nyaili akieleza juu ya shairi la mtumishi anayeteseka, mtumishi huyu ni Yesu Kristo. Aliteseka kwa ajili yetu. Katika vina na mabeti ya ushairi wake ameelezea sababu za kwa nini alikufa kwa ajili yetu. Kwa hiyo basi, tunapokuwa tunamtii Mungu tunakuwa kama dhabihu kwake, na anasema kwamba atakapoona tunafanya hivyo, roho yake itafurahi na atakuwa ameona mazao na ataona faida ya kile alichokifanya kwa ajili yetu. Katika siku ya Jumanne kuna somo linalosema ni nani aliyesadiki. Hiki ni kichwa ambacho kina swali ndani yake kwamba ni nani aliyesadiki? Aliyesadiki nini? Aliyesadiki taarifa. Je, ni taarifa ipi hiyo? Na kusadiki ni nini? Dada Jacqueline, karibu.
Asante mwenyekiti kwa kunikaribisha kuelezea hasa siku ya Jumanne ambao naanza na swali kwa kusema kwamba ni nani aliyesadiki. Kwanza tunatakiwa kufahamu kwamba kusadiki ni nini? Ni kukubaliana na kile ambacho kimesemwa au kukubaliana na kile ambacho kimeongelewa. Na ni nini hasa ambacho kinaongelewa hapa? Ni habari ile ya kwamba Yesu atakuja, atakufa, ataacha vyote kwa ajili ya kuweza kutuokoa sisi ambao ni wadhambi na kuokoa wale watu wote wa ulimwenguni na kuwaweka huru na kuwapatia haki yao. Na hasa ukisoma katika Isaya sura ile ya 52 mstari wa 13 inasema kwamba tazama, mtumishi wangu atatenda kwa busara, Lakini pia atatukuzwa na kuinuliwa juu, naye atakuwa juu sana. Huyu si mwingine ni Yesu Kristo. Lakini pia ukiangalia katika sura hiyo ya sura ya 53 ya Isaya, kuanzia ule mstari wa kwanza inaanza kwa swali. Inasema kwamba ni nani aliyesadiki habari tuliyoileta? Ni habari gani? Ukisoma kwanza ile sura ya 52 kule mwanzoni anaelezea jinsi ambavyo Yesu atakuja, atapigwa, atajeruhiwa. Hicho ndicho ambacho kinaulizwa, ni nani ambaye aliyesadiki. Lakini pia tunaletwa katika Isaya sura hiyo hiyo ya sura ya 53 mstari wa 6, nitaisoma. Anasema kwamba sisi sote kama kondoo tumepotea, kila mmoja wetu amegeukia njia yake mwenyewe, na Bwana ameweka juu yake maovu yetu sisi sote. Kwa hiyo hapa tunakuja kabisa katika jibu ya kwamba ni nani aliyesadiki. Aliyesadiki ni kwamba ni sisi sote ndio tunapaswa kufanyaje? Kusadiki. Na ni kwa nini tunatakiwa kusadiki? Kwa sababu sote sisi ni wenye dhambi. Lakini tunaambiwa kwamba Yesu alikuja kwa ajili yetu sisi, alikuja kutuokoa sisi, alikuja kutuletea faraja. Na ni kwa sababu gani alikuja? Ni kwa sababu sisi ni wa dhambi. Lakini pia sio hivyo tu, ni kwa sababu alitupenda. Na hivyo tunapaswa kusadiki kwa kile ambacho alikifanya kwa ajili yetu sisi. Tukumbuke ya kwamba Yesu alibeba mizigo yetu, alibeba huzuni zetu, na hivyo tunapaswa kukubaliana na hiyo. Lakini pia sio kukubali tu kwa mdomo au kwa kuongea, lakini kwa matendo yetu pia tukubali kwa kuyafanya yale ambayo anataka sisi tuweze kuyafanya, na hatimaye kuwafanya watu wengine wakapate kumfahamu yeye kupitia sisi. Naamini kwamba tukifanya hivyo tutapata yale ambayo yeye Mungu mwenyewe amekusudia tuweze kuyapata, maana alikuja kufa kwa ajili yetu sisi ili tupate uzima nini? Uzima wa milele.
Katika kujifunza lesoni ya juma hili utagundua kwamba kuna watu ambao wameelezewa kwamba hawawezi kufikiwa katika jamii zao, lakini mwandishi anasema kwamba ni sisi. Watu hawa wakoje? Inatosha tu kueleza kwamba ni sisi au kuna namna yoyote ile ambayo walikuwa hawawezi kufikiwa? Kwa sababu kama kuna namna hawawezi kufikiwa, aidha je, ni kwa sababu ya miundombinu au ni kutokana na hali zao za kiuchumi, hali zao za kielimu, ndio maana hawawezi kufikiwa? Je, ni hivyo? Kaka Devi, karibu katika siku hiyo ya Jumatano.
Hapa tunaangalia wasioweza kufikiwa ni akina nani, na kama mtangulizi alivyosema, tumeona kwamba wasioweza kufikiwa ni sisi. Lakini katika hii siku ya Jumatano, picha ambayo niliyotoka nayo mimi wasioweza kufikiwa. Kwa nini mtunzi wa lesoni anaandika kichwa cha habari hichi? Kiukweli dhambi ilikuwa imetutenga mbali na Mungu. Dhambi ilikuwa imetutenga mbali na utukufu wa Mungu. Na kwa sababu ya kutengwa mbali, sheria ilikuwa inadai mauti. Tulipokosea au wazazi wetu wa kwanza walipokosea, sheria ilikuwa inataka tu mauti. Sheria ilikuwa haitaki kwamba tutoe kitu fulani ili tuweze kupata uhai, hapana. Sheria ilikuwa haisemi tuweze kufanya matendo fulani ili tuweze kupata kitu fulani, hapana. Sheria ya Mungu ili arizike ilikuwa inataka tu mauti, damu imwagike. Ndiyo sheria ilikuwa inataka hivyo. Ndio maana anasema wasioweza kufikiwa. Umeona, kiukweli tulikuwa hatuwezi kufikiwa, na hapa tunaona wasioweza kufikiwa ni sisi, na tunaona hapa Kristo mwenyewe ndiye mtu pekee ambaye kwa ukweli kwa kufa kwake tunaweza kufanyaje? Tunaweza kufikiwa. Mwanzo kabisa mwa lesoni anasema hivi: kama mche mororo usio na thamani uliodharauliwa, ndivyo picha tuipatayo hapa kumwelezea mtumishi anayeteseka. Lesoni inaeleza jinsi Mungu alivyoteseka, inaelezea jinsi Kristo alivyoteseka. Na katika pambano lake la mwisho pale Getsemane, mwana wa Mungu aliteseka kiasi cha kwamba alikuwa anapepesuka na kuanguka pasipo kusukumwa. Ilimbidi aombe kwamba kikombe kile kiweze kumfanyaje, kiweze kumwepuka, kwa sababu kilikuwa ni kichungu mno. Na mwandishi wa lesoni anasema tu kwamba kwa wale wasioelewa kumzania mtumishi huyu kuwa amepigwa na Mungu, watu waliona kwamba huyu mtu amepigwa na Mungu. Israeli katika kile kipindi waliona kwamba Masihi amepigwa na Mungu. Kwa sababu gani? Ilishatabiriwa katika kipindi cha Musa kwamba anayeangikwa tu msalabani amelaaniwa yule ambaye anatundikwa msalabani. Kwa hiyo kwa kile kitendo walichomuona Kristo kimempata, waliamini kwamba amelaaniwa na Mungu, kama vile mtumishi Ayubu alivyopigwa na majaribu, rafiki zake wakaamini ya kwamba ametengwa na Mungu au kwa sababu ya dhambi anapitia ile hali. Hali kadhalika haya mambo yalimpata Kristo. Na kiukweli tukirudi katika tukio la Getsemane, tumaini lilikuwa halimuoneshi mwana wa Mungu kufufuka. Tumaini lilikuwa linamuonesha kwamba yeye atakufa milele, na kwa kule kujua ghadhabu ya Mungu kwa sababu ya dhambi kuliuponda uhai wake mapema sana, na ilisababisha maumivu makali ya kiroho kuliko ya kimwili. Kwa kweli inaonesha ni jinsi gani kuunganishwa na kurudi tena katika upatanifu wa Mungu ulivyokuwa mgumu. Ilikuwa ni kitu kisichowezekana.
Kufikiwa kwa urahisi rahisi hivi hivi tu. Kwa kweli Isaya 53:3-9 inaonyesha mateso ya Yesu Kristo, kwamba kupitia kwa kifo cha Yesu Kristo na kuteseka kwake tunaweza kufikiwa, na ni sisi kama wazambi tunafikiwa kwa ajili ya kisa kikuu hichi cha ukombozi. Amina.
Hivyo basi, ndugu mtazamaji, kama ulivyomsikia kijana akieleza juu ya wasioweza kufikiwa, kutokana na hali yetu ya kukosa na dhambi tulizokuwa nazo, tulitakiwa kabisa tusifikiwe, lakini kwa sababu ya upendo wa Yesu Kristo tukafikiwa na kuokolewa. Lakini pia tumeona juu ya ubaya na uzito wa dhambi. Tunapokubali kutenda dhambi kwa makusudi, tunamrudisha tena Yesu msalabani. Hivyo basi nikusihi ndugu mtazamaji, kwa rehema za Mungu Mwenyezi, kama ukiweza muombe Mungu akusaidie uweze kuwa na Roho Mtakatifu, usiweze kutenda dhambi, kwa sababu kufanya hivyo ni kumrudisha tena Yesu msalabani na kupitia ubaya wa dhambi aliyopitia pale msalabani. Katika Biblia ipo sadaka ambayo imetajwa kwamba inabadilisha. Historia inasema kwamba katika Torati ya zamani Wayahudi walipokuwa wakifanya makosa ya makusudi walitakiwa kufanya adhabu na kutoa fidia fulani kwa ajili ya wale ambao wamekosea. Lakini sadaka zote au fidia zote walizozitoa zilikuwa haziwezi kubadilisha chochote. Ipo sadaka ya mtu ambaye aliifanya na inabadilisha maisha ya wengi. Tunataka tujue sadaka hiyo ni ipi na ikoje, ilitolewa lini na mwafaka wake ukoje. Kaka Wangele, karibu.
Asante ndugu mwenyekiti kwa swali zuri hili. Asante ndugu mwenyekiti kwa swali zuri hili juu ya kile ambacho siku ya Jumatano imekwisha kugusia kwa kiasi fulani. Ndugu Gabriel ameelezea vizuri sana. Nyakati hizo katika enzi za falme na wana wa Israeli walipokuwa wakitenda dhambi walihitaji kutoa kafara ya mnyama. Yaani badala ya kusamehewa dhambi, ili asamehewe dhambi alitakiwa kupeleka damu ambayo ni kupitia mwanakondoo, tena mwanakondoo mume. Na hii inaanza mwanzo kabisa. Baada ya Adam kutenda dhambi, alichinjwa mwanakondoo ili kuwa fidia ya kile ambacho kilikuwa kimetendeka. Kwa hivyo uasi wowote ambao ulikuwa unafanywa na mtu yeyote katika Israeli ulihitaji mnyama ama damu ya mwanakondoo imwagike kwa ajili ya ondoleo la dhambi. Na hivyo hii ilikuwa ni ishara ya kile ambacho kilikuwa kinakuja kutokea baadaye. Isaya sura ya 53 fungu la 7 inaelezea kwamba mwanakondoo anapelekwa machinjoni badala ya watu waliopotea. Yaani Kristo alienda kuwa kafara badala ya watu waliokuwa wametenda dhambi. Badala ya kupeleka mnyama ama mwanakondoo mume, Kristo akajitoa kuwa kafara ya kudumu. Watu wote waliokuwa wakitenda dhambi ama sisi tunaoishi leo tujapotenda dhambi, tunamwamini Kristo peke yake kwamba damu yake inatuokoa.
Amina.
Yohana sura ya 3 fungu la 16, hili ni fungu pendwa sana ambalo watu wengi wanalifahamu. Ndugu mtazamaji, na wewe pia utakuwa unalifahamu. Linasema, kwa maana jinsi hii Mungu alipenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima nini? Wa milele. Kwa hivyo sadaka ya fidia inayobadilisha ni Kristo alijitoa kuwa sadaka kwa ajili yetu. Na sadaka hii kwa kweli tutakapomwamini Kristo tutabadilishwa. Kwa hivyo ni kwa kumwamini yeye na yeye peke yake sisi leo tunaweza tukabadilishwa tukawa watu wapya kabisa.
Amina.
Tumwamini Kristo tutabadilishwa. Asante.
Amina.
Hivyo basi, ndugu mtazamaji, kama ulivyosikia juu ya sadaka inayobadilisha, nataka nikupe mifano michache ya watu ambao walibadilishwa maisha yao kutokana na kuikubali sadaka hii. Mwizi pale msalabani ni mfano mzuri ambaye historia ya maisha yake ilibadilishwa katika hatua za mwisho kabisa kutokana na kwamba alikubali kafara ya Yesu Kristo pale msalabani. Wako watu wengi na visa vingi vya watu ambao walikuwa ni wabaya kabisa katika dunia hii, wakiwemo majambazi sugu na watu walioshindikana ambao maisha yao yalibadilishwa kutokana na kuikubali sadaka hii inayobadilisha. Nikusihi na wewe pia ndugu mtazamaji ya kwamba uendelee kujifunza juu ya kafara ya Yesu Kristo na kile ambacho Yesu alikuja kufanya kwetu, ili kwamba maisha yetu kwa ujumla yabadilishwe na zawadi yake iweze kuwa ni uzima wa milele. Kiujumla, somo zima la wiki hili linatueleza haya yafuatayo.
Katika kitabu cha Isaya juma hili hasa ameweza kufunua msiba mkubwa ambao umeweza kutokea. Na msiba huu hasa ulikuwa ukielezea habari za kifo cha Yesu pale msalabani. Na tumejifunza na kuona kwamba alikufa kwa ajili gani? Alikufa kwa ajili yetu na hasa kwa ajili ya dhambi zetu. Na alikufa ili kuweza kutuletea sisi tumaini, watu ambao tulikuwa tumekosa matumaini kwa sababu ya dhambi ambazo tulizokuwa tumezitenda. Na hatimaye sasa sisi kama wadhambi tunahusika kuweza kumtumainia yeye Mungu ambaye amekufa kwa ajili ya dhambi zetu. Na ili yote yale afanye ili kwamba sisi tuweze kupata uzima nini?
Wa milele.
Uzima wa milele.
Ndugu mtazamaji, huu ndio mwisho wa somo hili na karibu katika kipindi kijacho. Tutaendelea kubarikiwa, endelea kualika marafiki zako, endelea kualika ndugu zako mbalimbali. Tufuatilie ni nini ambacho huyu Mungu ambaye anafanya mambo yasiyowazika ataendelea kutufanyia katika maisha yetu. Bwana akubariki sana.
Amen.
Amina.
Tuombe. Mtakatifu, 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 Mungu Mwenyezi, Mungu uketie mahali pa juu mbinguni, tunakushukuru kwa sababu ya ulinzi wa pekee. Umekuwa pamoja nasi tangu tumeanza kipindi hiki cha kujifunza Biblia na hatimaye tumefikia mwisho. Yule mtazamaji ambaye yuko pembeni ya TV yake na kuangalia kile kinachoendelea akapate kubarikiwa na kila mmoja akapate kupata kile ambacho kimeandaliwa siku ya leo katika jina la Yesu, amen.
Amen.